Karibu tumsikie Gift Macha, yeye ana kipi cha kutuambia mara baada ya Young Africans kufanikiwa kupata ushindi wa goli 2-0 ugenini dhidi ya Rivers United. Hii ni first leg kombe la shirikisho barani Afrika na hii ni robo finali sasa. Bado mchezo mwingine ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Jina langu ni Zaina Mohamed, karibu. Gift, tuwape hongera Young Africans au bado tusubiri kwanza?
Ya, wanastahili pongezi. Ni ushindi muhimu sana ambao wameupata. Japokuwa kwangu sijashtuka kwa maana kama umeifuatilia Yanga kwenye mashindano haya ya CAF kwa msimu huu, ukiachana na mechi waliopoteza dhidi ya Al Hilal na US Monastir, lakini mechi zote ugenini wamecheza kwenye kiwango bora sana. Mechi ambazo walipoteza walikuwa wao ndio timu ambayo ilikuwa ni timu bora zaidi. So sikushangaa sana leo kuona Yanga anashinda kwa sababu ni mwendelezo wa kile ambacho amekifanya. Mechi tatu ya tatu anashinda ugenini, lakini hata zile mbili ambazo alipoteza unaweza kuona namna ambavyo alicheza kwenye kiwango bora. Hata sare aliyopata na Real Bamako unaweza kuona namna gani ambavyo Yanga walikuwa bora. So nilitarajia kwamba wao watakuwa ni timu bora zaidi leo na mengine angeendelea kubaki kuwa ni matokeo ya mpira, lakini nilikuwa najua kwamba huo uwezo wa kuweza kupata hayo matokeo ya ushindi walikuwa nao. So tuwapongeze, ni ushindi muhimu hasa kwenye mechi za mtoano. Ushindi ugenini unakupa confidence zaidi kuelekea kwenye mechi ya marudiano.
Kabla ya mchezo, approach ya kikosi cha kocha Nabi ulikionaje na pengine kuna kitu ulizungumza?
No, ukiangalia Yanga ametoka kucheza mechi za hatua ya makundi. Kwenye hatua ya makundi approach ni tofauti kwa sababu pale unatafuta point. Sasa amekuja kwenye mechi za mtoano. Hizi ni mechi mbili ambazo baada ya mechi hizi mbili mmoja ndio anasonga mbele, mwingine anatoka. So approach ni tofauti, hakuna sehemu ya kujiuliza sana kama utafanya makosa. So Nabi leo aliingia na kikosi ambacho kwanza kilitoa ishara kwamba amechukua tahadhari dhidi ya mpinzani wake. Kwake ushindi ulikuwa ni muhimu, lakini kutokupoteza mchezo ilikuwa ni kitu muhimu zaidi. Ndicho ambacho alikifanya kwenye kipindi cha kwanza, kuanza na mabeki watatu wakati huo huo akiwa na mabeki wawili wa pembeni, kwa maana ya kwamba alianza na mabeki watano. Lakini ukiangalia pia kulikuwa kuna kiungo kama Mudathiri ambaye pia anaongezeka kwenye eneo la ulinzi. So ni approach ambayo unaweza kuona ilikuwa ni nzuri kwa maana ya kumheshimu mpinzani, na unaweza kuona namna ambavyo Yanga walikuwa compact kwenye kujizuia, hawakuweza kukaribisha mashambulizi mengi, lakini aliendelea kuusoma mchezo namna ambavyo unakwenda hadi kufika half time. Alijua mpinzani atakuwa ametumia nguvu nyingi sana kujaribu kupush kwa ajili ya goli, hivyo akataka sasa kumzuia kuanzia kwenye eneo lake. Ndivyo ambavyo alikwenda kufanya mabadiliko ya Morocco pamoja na Tuisila Kisinda, kwa maana ya mbele aliwaongeza Morocco pamoja na Kisinda, kwa maana ya kwamba kumfanya mpinzani aanze kupata wasiwasi wa kupanda na kujiachia. Ndicho ambacho amekwenda kukifanya, amempunguza nguvu asiweze kwenda kumshambulia zaidi, na amefanikiwa kwa sababu ukiangalia Rivers kipindi cha pili hawakuwa na uhatari wowote, licha ya kwamba Yanga hawakuwa wanacheza defensive kama kipindi cha kwanza. So approach ya mwalimu ilikuwa ni nzuri kwa maana namna alivyoanza mechi, lakini approach yake ilikuwa ni nzuri kwa namna mechi ilivyokuwa ikizidi kuendelea, na unaweza ukaona kipindi cha kwanza Monastir na Rivers walipata kazi nyepesi kumzuia Fiston Mayele, kwa maana ya kwamba kulikuwa mbele hakuna nguvu kubwa sana, ilikuwa ni Fiston na Aziz Ki, though walikuwa wanaacha gap kubwa kwa Aziz Ki, lakini kipindi cha pili Mayele aliweza kupata muda wa kubaki peke yake kwa sababu kulikuwa kuna wachezaji wengine wa kuwalinda. Kulikuwa kuna Morocco, kulikuwa kuna Kisinda, kulikuwa kuna Aziz Ki. So attention ikawa ni kubwa zaidi kwa walinzi, hivyo wale wawili ambao walikuwa wanaweza kukaa na Mayele wakawa hawawezi tena kukaa naye kwa pamoja. Imekwenda kuacha gap. Tunaona kwenye nafasi tatu ambazo Mayele amezipata kipindi cha pili, mbili zimekwenda kuwa magoli. So unampongeza mwalimu namna ambavyo alienda akibadilisha approach kulingana na namna mchezo ulivyokuwa ukienda.
Yanga wamefanikiwa wapi hasa kwenye mchezo wa leo?
Ni mwalimu namna ambavyo alimsoma mpinzani na kuona namna gani ambavyo anacheza. Wamekwenda kwa press wakiwa na mpira, Yanga walikuwa hawawapi space kuwaruhusu waweze kupiga pasi zao. Waliwalazimisha muda mwingi waweze kucheza mipira mirefu, na Yanga walikuwa wazuri pia kwenye kushinda mipira ya pili. So kwao ilikuwa ni kazi rahisi kwa maana ya kwamba hawakuwa wanamwachia mpinzani nafasi ya kuweza kutengeneza mashambulizi mengi ya hatari. Lakini La pili ni ukiangalia Rivers wamepata shots 10 lakini hawana hata moja ambalo limelenga lango. Ni namna gani ambayo Yanga walikuwa wakilinda lile eneo la mbele ya goli lao, walikuwa hawatoi vision kwa washambuliaji wa Rivers kuweza kumuona golikipa. Kwa hiyo imekuwa ni faida kubwa sana. Lakini ya pili ni namna ambavyo Yanga walikuwa wako washapu wakishawini mpira kwenye transition kwenda kushambulia. Walikuwa wako faster, wakipata mpira wanakwenda wanatumia vizuri space ambazo zimeachwa na wapinzani wao pindi wanapokwenda kushambulia. Tazama goli la pili ambalo wamelifunga, counter attack, namna ambavyo waliondoka, namna ambavyo walibadilishana mipira, mpaka nikawa najiuliza Mwamnyeto amefikaje kwenye eneo hili.
Amefikaje kwenye eneo lile winga tena pale.
So ya kawa kama kiungo mshambuliaji wakati ni beki wakati. Kwa hiyo ni namna ambavyo Yanga walikuwa wanajitahidi kufanya vitu vingi kwa usahihi uwanjani, lakini namna ambavyo walikuwa wanajitahidi kutumia vizuri makosa ambayo yalikuwa yakiachwa na wapinzani wao.
Mpaka sasa tunaweza kusema Rivers ni timu hatari tena mbele ya Young Africans.
Though bado wanabaki hatari, kwa maana ya kwamba ukiangalia, japokuwa performance yao imeshuka hapa karibuni, hata namna ambavyo walikuwa wakimaliza mechi za hatua ya makundi, kuna ile test yao ilikuwa imepungua, lakini bado wanabaki ni hatari. Tunakumbuka walishawahi kuja hapa wakapata ushindi tena wakicheza comfortable. So hiyo bado inawapa nguvu kwamba walishakuja Tanzania wakapata ushindi, though sio ya Yanga yenye uwezo kama hii, lakini wanabaki kuwa hatari. Itabaki kuwa ni mechi ngumu ya mzunguko ya pili, kwa sababu wao kwao watakuja kutafuta magoli, kwa sababu mechi ikiisha bila bila haina faida kwao. Hivyo licha ya kwamba wataendelea kuzuia, lakini watahitaji kutafuta magoli ili angalau kwenda kupata zile aggregate ya 2-2 kuilazimisha mechi kwenda kwenye hatua nyingine. Lakini kwa maana ya Yanga unampa tayari yuko kwenye advantage ya 75%, amesogeza mguu mmoja kwenye hatua ya robo finali.
Fiston Mayele goli 5 sasa kombe la shirikisho barani Afrika.
Sidhani kama kuna mtu amewahi kuwa na mashaka na kiwango cha Fiston Mayele. Ni mchezaji ambaye Yanga ilimsajili ikifikiria mashindano kama haya, si tu kwenye ligi. Ametuprove kwenye ligi msimu uliopita, ameshatuprove kwenye ligi msimu huu, lakini haya ndiyo mashindano hasa ambayo Yanga walikuwa wamemsajili kwa ajili hiyo. Tunaona namna ambavyo ameonekana kwenye michezo tangu hatua za mwanzo. Ameonekana kwenye mchezo, fikiria goli gumu alifunga hapa dhidi ya Al Hilal, goli kwenye mazingira magumu, fikiria magoli mengine magumu ambayo aliendelea kufunga. So magoli 5 ni performance kubwa sana, na haya yanahesabiwa kuanzia group stage, achana na yale ambayo alifunga kwenye hatua za mtoano. So ni mchezaji ambaye kila siku anakupa kitu kile kile, kwa maana ya kwamba si striker ambaye utapata wasiwasi kwamba leo anaweza akacheza kwenye kiwango hiki, kesho akacheza kwenye kiwango hiki. Ana mikimbio mizuri, anajua kutumia nafasi vizuri, ana spidi nzuri, na akipata chance ambazo ni 60% ambayo ina uwezekano wa kufunga goli, ni mchezaji ambaye anaweza kufunga goli. So licha ya kwamba anafunga tu, lakini anazipa hofu pia timu pinzani zinapocheza dhidi ya Yanga, wanakuwa na wasiwasi kwamba Yanga ina mtu ambaye endapo tutamsahau kwa dakika chache anaweza akabadilisha matokeo.
Kuna mtu alikuwa anamkaba.
So wakati mwingine inatoa uhuru, hata tunaona wengine wanafunga kwa sababu pia tension kubwa inakuwa kwa Fiston Mayele.
Wala wameondoka na clean sheet japo alitoa assist Mwamnyeto akatoa assist, lakini huku langoni kuko salama.
Ya, ni approach yao imefanya kazi 100%. Na uzuri wa Yanga si tu kwamba inacheza kama kila mtu anaachiwa majukumu, wanacheza zaidi kama timu na hawatoi hiyo fursa ya mtu, wao hawafanyi makosa mengi sana ambayo yatakufanya uende kwenye eneo lao. So unampongeza Mwamnyeto, leo alikuwa kwenye kiwango bora kwenye ulinzi, lakini amefanya decision mbili ambazo zimeinufaisha timu, hasa pasi ya kwanza imevunja mistari mitatu ya wapinzani kwenda kwa Fiston Mayele. Nilipata wasiwasi mwanzo kujua kama imepigwa na beki, lakini kuja kuona imepigwa na Mwamnyeto, unaweza ukaona namna gani anaweza kuusoma mchezo, anaweza kuusoma timu na watu ambao wako mbele yake, na anaona gaps ambazo zipo kwa mpinzani wao na kwenda kuzitumia.
Shukrani sana.
Asante.